Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Watazamaji wa Ayo TV, bado tunatarajia pambano baina ya Karim Mandonga ambaye ni mwanandondi toka Tanzania na Wanyonyi Daniel ambaye ni mwanandondi toka Kenya, na kuna fununu kuwa Mandonga ambaye alikuwa ashashindwa. Tunaungana naye Chief Ndambiri aweze akathibitishe kuwa Mandonga bado hajapigana na Wanyonyi.
Mimi kwa majina naitwa Chief Ndambiri, meneja wa Mandonga na trainer wa Mandonga na promoter wa Mandonga, Mr. Mtukazi. Nasema hivi, huu mlango mnaona nyuma yangu, Mandonga ndio anategemea kutoka kwenda ulingoni. Pambano bado halijachezwa na saizi ndio pambano linataka kuanza. Pambano la mwisho linamaliziwa. Muda mchache ujao Mandonga atatoka kwenda kupigana. Naomba hizo habari zinatoka kwamba Mandonga amepigwa mzipuuze. Ukweli mtaujua baada ya muda mfupi. Naomba sana Watanzania wote dua zenu. Tunakwenda saizi kupambana, tuko vitani, tunakwenda kutumia ile ngumi ya Sugunyo. Sugunyo hiyo ngumi sasa hivi ndio inaenda kufanya kazi. Haijafanya kazi. Kama ingekuwa imefanya kazi mngepata hizo taarifa. Kwa hiyo sasa hivi tegemeeni wale ambao mnaona kwenye link ambayo nimewarushia, naomba muangalie www.ndondi.com. Hiyo inaonekana unalipia $2 unapata pambano live. Kwa hiyo sasa hivi naomba muangalie, mtegemee ngumi nzuri kutoka kwa Mandonga. Watanzania nawaomba sana dua zenu. Amina.
Nikiripotia Ayo TV toka Nairobi, Kenya, jina langu ni Ronald Sang.
Ukweli na uhalisia, Wanyonyi kipigo kinamuhusu tu. Hii ngumi ya Sugunyo kaka imetoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu mpaka leo inapanda ndege inakuja Kenya. Lazima Wanyonyi apigwe na Sugunyo tu. Hii Sugunyo inamuhusu. Akipigwa kwenye bega ana paralyze, akipigwa kwenye tumbo e bwana, kama hajavaa pampasi anaharibu hali ya hewa.